Kusalimu mtazamaji mahali popote pale ulipo, furaha yangu kwamba umekuwa na wakati mwema. Basi kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe tuungane sote katika kujifunza neno la Bwana kwa siku hii ya leo majira haya. Kubwa ambalo tunajifunza kwa siku hii ya leo, tunazungumzia kwa habari ya upendo. Kwa nini upendo? Kwa sababu upendo ni agizo aliloliagiza Yesu Kristo katika maisha yetu. Upendo ni agizo aliloliagiza Yesu Kristo, au ndio amri ambayo ameitoa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na tunapozungumzia upendo ni kitu gani? Upendo ni matendo ambayo unamtendea mwenzako. Yale matendo mema ambayo unatenda kwa mwenzako ndio upendo. Labda tukimwangalia Mungu anaposema yeye Mungu mwenyewe ni upendo, basi nini Mungu alifanya kwetu? Mungu alipotupenda kuna jambo kubwa alilifanya. Jambo lenyewe ni hili kwamba alimtoa mwana wake wa kipekee ili afe msalabani na kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio sababu akasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alipopenda wanadamu alimtoa mwanawe. Kwa hiyo tunapozungumza upendo kati yetu sisi kwa sisi kwa siku hii ya leo, tunazungumza matendo ambayo unamtendea mwenzako, ndugu mtazamaji. Na tuongoze na neno katika kitabu kile cha kitabu cha Yohana ile sura ya 13, tuangalie neno la Mungu kile ambacho linazungumza pale. Kitabu cha Yohana sura ya 13 ule mstari wa 34, neno la Mungu linasema, tuangalie amri ambayo Yesu Kristo aliitoa katika kitabu cha Yohana pale. Kitabu ni cha Yohana sura ya 13 mstari ni ule wa 34 na 35. Neno la Bwana linasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watawatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hili ni agizo la Yesu Kristo, agizo ambalo analisema sisi tupendane. Kwa hiyo sare ya kanisa, sare ya mtu wa Mungu, sare ya mtu ambaye anamuishia Mungu ni upendo. Yaani kitakachojulisha kwamba huyu mtu ana Mungu ndani, kitakachoonyesha huyu mtu kwamba maisha yake ameshamfahamu Mungu au anamjua Mungu ni ule upendo wake, namna anavyoishi na watu, namna anavyokaa na wenzake, ndicho kinachodhihirisha kwamba huyu mtu ndani yake kuna Mungu. Kwa hiyo kama sare yetu ni upendo, labda ukienda katika taasisi mbalimbali kuna sare, ukienda katika shule mbalimbali utakuta wana sare. Sasa sisi sare yetu ni upendo. Ndio sababu anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watawatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo na ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo upendo wa sisi kwa sisi ndio unaotutambulisha kwamba sisi ni akina nani. Kwa hiyo upendo unamtambulisha mtu ni nani. Kwa hiyo kama mtu ana chuki ndani yake, imeshadhihirisha kabisa kwamba huyu mtu tayari hana Mungu katika maisha yake. Lakini tukiwa na upendo, basi kile Mungu anachokisema katika maisha yetu kinadhihirika na kinatokea. Kumbuka siku ya leo tunaongelea upendo. Tunaongelea upendo katika maisha yetu sisi kwa sisi. Lakini pia tuangalie kitabu cha Yohana sura ile ya 15. Yohana sura ya 15 mstari ule kuanzia ule wa Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 12. Tunaangalia habari ya upendo wa sisi kwa sisi. Anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa hiyo upendo ndio wenye nguvu ya kutufanya tuwe rafiki wa Mungu au tuwe adui wa Mungu. Upendo ndio sababu anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu au mtakuwa rafiki zangu ikiwa mtatenda lile ninalowaamuru. Kwa hiyo kitu ambacho kitatufanya tuwe rafiki wa Mungu ni ule upendo. Kitu ambacho kitatutenga na Mungu ni wakati ambapo sisi kwa sisi tutakosa upendo. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmekuwa rafiki kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba mmeyafanya. Kwa hiyo kinachotuonyesha hapo kwamba kila ambacho tumekisikia kwa Mungu tumekifanya. Yaani kitakachotupa sare kama tulivyoona kule nyuma kwamba kinachotuunganisha na Mungu, kinachotuleta kwa Mungu ni ule upendo wetu kwa Mungu. Yaani ule upendo wetu wa sisi kwa sisi ndio ambao unatufanya tuwe na sare ya kimungu.
Kwa hiyo tunapozungumza upendo kwa siku ya leo, tumeona wazi au tunaona dhahiri kwamba kitu cha kwanza katikati ya hayo yote ni sisi kusimama katika lile pendo ambao Yesu amesema ni amri. Na amesema tunakuwa wa kwake wakati ambapo tumezishika hizi amri zake. Amri yake ni ipi au kijambo gani ambalo lile alilo amuru Mungu katika maisha yetu ni upendo. Tuangalie kitabu cha Warumi tunapoendelea kuangalia upendo wa sisi kwa sisi. Kitabu cha Warumi, Warumi 12, tuangalie upendo wa Mungu pale katika maisha yetu. Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 9, nalo neno la Bwana linasema hivi. Warumi 12:9 anasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu mkaambatane na lililo jema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkifurahi katika dhiki. Sasa hapa katika mstari huu anaonyesha jinsi ambavyo tunafaa kuishi katika pendo. Ndio sababu anarudia kusema kwamba pendo hili lisiwe la unafiki, kwamba kumbe kuna dunia inaweza ikawa na pendo la unafiki. Lakini hapa katika Warumi 12 mstari wa 9 anasema pendo na lisiwe la unafiki. Pendo na lisiwe la unafiki, lichukieni lililo ovu. Maana yake lililo ovu la kuchukia ni nini? Maana yake ni kuichukia chuki, kuiondoa chuki katika maisha yetu. Mkiambatana na lililo jema. Lililo jema katika maisha yetu ni upendo. Akasema kwa pendo la undugu, kwamba kwa upendo wa undugu, kwa pendo la undugu ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa hiyo tuwatangulize wenzetu, tuwaheshimu wenzetu, lakini tuwe na pendo katika Mungu na katika kumuishia Mungu. Kwa hiyo siku ya leo tunapotazama kwa habari ya upendo, tujitazame. Ni nyakati ambazo upendo umekuwa ni bidhaa adhimu au bidhaa adimu sokoni. Yaani katika jamii au katika kanisa au katika familia, upendo umekuwa haupatikani. Ndio sababu utasikia mauaji, ndio sababu utasikia leo kimetokea kile, ndio sababu utasikia dhuluma, ndio sababu utasikia mambo ya ajabu yanayofanyika katika dunia kwa kizazi tulichonacho. Kitu ambacho kilichokosekana ni upendo. Hakuna mtu anayemuua mtu anayempenda. Hakuna mtu anayemwibia mtu anayempenda. Hakuna mtu ambaye atafanyia ubaya mtu anayempenda, ila kama anampenda huyu mtu atamtendea kila tendo jema ambalo angelitazamia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu nijitazame na wewe ujitazame, ujiangalie, je, ni upendo kati yako na jirani yako, kati yako na mwenzi wako, kati yako na ndugu wanaokuzunguka, kati yako na jirani kuna upendo? Mpaka mtu amdhulumu mtu shamba, eneo, asogeze mpaka, tayari huyu mtu amevamiwa na pepo la chuki. Ndio sababu anaanza kusogeza mashamba, ndio sababu ataanza kudhulumu, ndio sababu ataanza kufanya kila anachoweza kukifanya kwa vyovyote, kwa sababu ndani yake kosekana upendo. Sasa anachokisema Yesu katika maisha yetu, upendo wa sisi kwa sisi. Tena akasema ni amri na wala si ombi, akasema tupendane na tuishi kile Mungu anachokizungumza kwa wakati wote. Labda tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana tunapoendelea mbele na tunapotazama kuliangalia neno la Mungu, na siku ya leo wakati ambapo tunaendelea kuangalia upendo. Waraka wa Yohana, Yohana wa kwanza sura ile ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 7. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, neno la Bwana linasema hivi. Anasema, wapenzi, mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, na yeye amjuaye Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Anasema wapenzi mpendane, maanake sisi kwa sisi tupendane, wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, na yeye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa lugha rahisi, ambaye ana chuki ndani yake hakuzaliwa na Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ndiye pendo, na kama Mungu ni upendo, anatuagiza sisi tusimame au tukae tuishi katika hilo pendo. Anasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Baba amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Hilo ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Yesu Kristo anazungumza haya. Kama Mungu alitupenda kwa level hii, kama Mungu alitupenda kwa nafasi hii, anasema na sisi inatupasa kupendana. Labda nirudie mstari wa 11 katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile mstari mlango ule wa 4. Anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, inatupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake hukamilika ndani yetu. Tukiwa tumependana, Mungu anakaa ndani yetu. Anasema katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake, maana yake Roho wa upendo. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwanaye kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Na sisi tumeifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hilo pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Katika pendo hili hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu na yeye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyependa ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Tunaona kinachozungumzwa hapa na Mungu kwamba tukisema tunampenda Mungu wakati hatuwapendi ndugu zetu au wanaotuzunguka tutakuwa waongo. Ndio sababu anasema, labda nirudie mstari wa kuanzia wa 19 katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Anasema sisi sote twapendana maana yeye alitupenda sisi kwanza. Lakini mstari wa 20 anasema mtu akisema nampenda Mungu na yeye anamchukia ndugu yake ni muongo. Mtu akisema anampenda Mungu wakati ndugu wa kuzaliwa, ndugu anayeishi naye anamchukia, anamtendea mambo mabaya, anasema huyu mtu ni muongo. Ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Biblia inafafanua kwamba hakuna mtu anaweza akampenda Mungu ambaye hamuoni alafu akamchukia ndugu yake ambaye anamuona kila siku. Mungu hamuoni, lakini ndugu yake anamuona kila siku, anampita hapo nje, anamfanya vurugu anazoweza kufanya, lakini wakati huo huyo huyo mtu anaomba. Kwa hiyo tunachokiona katika hili pendo la Mungu hapa, tunapaswa kuishi kile Mungu anachokisema kwamba tupendane sisi kwa sisi, amri ambayo Mungu ametupa na ambaye amesema tukifanya kile anachotuamuru ndipo ambapo matokeo yatakapotokea kwetu, lakini tukifanya kile ambacho Yesu ametuamuru basi ndipo tutakapokuwa rafiki zake. Pale ulipo na unatamani kwamba Mungu aingie katika maisha yako, natamani kualika pendo la Mungu ndani yako, nikupe wasaa huu basi binafsi umwambie Mungu kama kuna mahali nimekosea nikawa na chuki mahali pengine. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Tutasoma kwa wakati mwingine, amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Sasa hatuhitaji kuua maisha ya mtu. Kwa hiyo ukishamchukia mtu ndipo utakaposababisha maumivu, ndipo utakapotaka afukuzwe kazi, ndipo utakaporusha akikupa kitu utamrudishia, ndipo ambapo utamdhulumu, ndipo ambapo utamtendea kila chochote ambacho utaweza kumtendea, kwa sababu tayari umeshamchukia. Na Yesu ameshasema ukimchukia mtu ni muuaji. Na hapa katika neno la Mungu tumeona akisema kwamba mtu akisema anampenda Mungu wakati ndugu wa kuzaliwa, ndugu anaowaona, jirani anawaona kila siku anawachukia, tayari huyo mtu ni Mungu. Kwa hiyo unataka urafiki na Mungu, hebu ishi katika pendo. Unataka kuishi kile Mungu anachokisema wakati wote, hebu ishi kile anachokizungumza, na Mungu atafanya na Mungu atakutendea. Uko mahali unasema unamtaka Yesu sahi, basi nikupe fursa. Unataka kumpokea Yesu, muhitaji Mungu katika maisha yako, nafasi ni ya muhimu sana hii kwako. Ukaribishe pendo la Mungu, lakini pia umkaribishe Yesu Kristo katika maisha yako. Na tuombe. Baba wa Mwokozi wangu Yesu Kristo, ninakuja kwako. Ninaomba damu ya Yesu ikasafishe, ikatakase mioyo yetu, Ikatuoshe tena kwa saa hii na kwa majira haya katika jina la Yesu. Baba, inawezekana kuna mtu mmoja anayesema anataka kupokea saa hii na ndio wakati wake wa kutubu umefika. Basi pale ulipo, hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako wakati huu. Ninaiomba damu ya Yesu Kristo inisafishe. Ninaomba damu ya Yesu inifute kwenye kitabu cha hukumu, kaniandike kwenye kitabu cha uzima. Ikiwa ndani yangu kulikuwa kuna uovu au kulikuwa kuna chuki kwa sababu ya maasi mengi yaliyomo duniani, naomba leo kanioshe, naomba leo kanitakase, naomba leo kanifute katika kitabu cha hukumu, kaniandike katika kitabu cha uzima cha Mungu aliye hai kwa kupitia damu ya Yesu. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya saa hii. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lililopita majina yote mbinguni na duniani, jina la Yesu. Baba, katika hilo jina ndani yako tuna uzima, tuna uponyaji. Na huo uzima naomba ukaingie ndani ya mioyo ya watoto wako hao, ukawaponye, ukawafungue, ukawaweke huru kuanzia sasa. Kwa Yesu Kristo Bwana, kwako tumeomba na kushukuru. Amen. Niseme Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, uwe na siku nzuri nzuri iliyojaa baraka na pendo lake Mungu. Mungu akikuhudumia wakati wote na kukuzidisha viwango na viwango katika jina la Yesu. Amen.